Yupo,
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
yupo Mungu mbinguni
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
ayajibuye maombi. Sema tena, yupo Mungu mbinguni
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
asikia. Yupo Mungu mbinguni
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
ayajibuye. Tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
anajibu. Tunapoomba
Tunapoomba asikia maombi yetu.
asikia maombi. Kweli tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
inua sauti yako mbele za Bwana. Tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
usikiaye maombi,
Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
Baba
Baba mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
umwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Baba
Baba mwaminifu,
umwaminifu, tena usikiaye maombi, usikie
usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
Baba yetu,
Baba mwaminifu,
usikiaye maombi, tukiomba kwa imani unasikia.
usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
Baba Yesu,
Baba mwaminifu,
tunapoomba,
tunapoomba asikia, anajibu.
tunapo.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapokwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Amen. Washarika tuketi. Washarika, leo tunaongozwa na wiki nzima hii na kichwa kinachosema Mungu omba, kinasema omba, Mungu anasikia kuomba kwetu. Na neno la mahubiri siku ya leo linatoka katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 17. Nitasoma lakini sitahubiri ili somo. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu.
Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Amen. Hili ni neno la mahubiri kufuata kalenda yetu ya siku ya leo. Lakini leo tunaendelea na semina yetu ambayo imeanza tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu wa 24, Jumapili iliyopita. Mchungaji Chao ameendelea kwa siku zote hizi kutukumbusha juu ya uwakili wetu kwa Mungu. Uwakili wetu kwa Mungu. Na alieleza Jumapili kwamba katika uwakili kuna vipengele vingi, na kimojawapo mbali ya vingine alivyotaja, alitaja kipengele cha nadhiri. Na mimi leo nitaongelea habari ya nadhiri. Katika kuongelea habari ya nadhiri, tutaangalia nadhiri ni nini, nani anastahili kuweka nadhiri, aina za nadhiri, na Biblia inasema nini kuhusu nadhiri. Lakini tutajaribu kuangalia sisi wa leo tunaonaje katika swala hili la nadhiri, tunafanya nini au tumefanya nini kuhusu nadhiri. Tunaongozwa na kile kichwa katika semina yetu, ujumbe unasema uwakili wetu mbele za Bwana, mbele za Mungu. Uwakili wetu mbele za Mungu. Ili tuendelee kuelewa vizuri maana ya uwakili na wakili ni nani, ni lazima tujiulize swali moja, tupate jibu la swali hili: kwa nini ninaishi? Mimi kwa nini ninaishi? Shabaha ya kuishi ni nini? Tukijua shabaha yetu ya kuwepo hapa duniani ni nini, tutaelewa vizuri sana ili somo la uwakili. Sasa wale mnaoandika mnaweza mkaandika majibu yenu, kwa nini unaishi. Alafu nitapenda kusikia. Kama uandiki, unaweza tu kanyosha mkono ukasema kwa nini unaishi. Kama unaandika unaweza usiandike kama unaweza kusema. Kama huwezi kusema lakini ungetamani ueleze kwa nini unaishi na unapata shida kuongea, unaweza ukampa jirani yako ulichoandika atuambie kwa nini unaishi. Kwa hiyo jiandae kuongea katika ibada hii. Jiandae kusikia na kuongea. Usijiandae kuangalia na kusikia. Sawa wapendwa? Hebu tutafakari kidogo. Umewahi kujiuliza katika maisha yako, kwa nini ninaishi? Kwa kusudi gani mimi nipo? Au umejikuta upo tu? Sawa, tumejikuta tupo. Tumewahi kupata muda, kwa nini nipo? Tutaanza kuongea kwa makundi, upande kwa upande. Tukitoka upande wa kulia tunaenda upande wa kushoto. Naamini umeshapata jibu, si ndio? Amina. Mbona mwitikii, si ndio? Haya. Hapa vijana, amen. Wale wa maiki wako wapi? Wazungushaji wa maiki? Vijana simameni mwape watu maiki ili tusichukue muda mrefu kusubiri maiki. Mmoja awe upande huu, mmoja upande huu, mmoja awe katikati hapa. Maiki tatu zimepatikana?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Inapiga kelele, usiweke mdomoni sana.
Ninaishi kwa kusudi maalum la Mungu.
Unaishi kwa sababu
Kwa kusudi maalum la Mungu.
kwa kusudi maalum, anaishi kwa kusudi maalum la Mungu. Asante sana. Unaendelea?
Naendelea.
Endelea, endelea.
Maana nikikumbuka jinsi Mungu alikonitoa, ndio maana unakuta na shauku sana ya kutumika katika madhabahu, kwa sababu Mungu alikonitoa sio leo nilipo hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana. Asante, asante. Asante kwa jibu zuri. Mwingine, unatoa upande huo. Yaani tukitoka kwenye upande za kwaya unaenda upande huo. Eneo hilo hapo. Kwa nini unaishi? Moja, mbili, tatu. Hawana jibu. Wanatafakari bado. Haya, upande huu hapa. Kwa nini unaishi? Kampe mama pale. Tena wako wamama wawili.
Bwana apewe sifa.
Angalia na nyuma kule, tusije tukawasahau wenzetu kule nyuma. Amina mama.
Naishi ni kwa ajili ya neema ya Mungu tu, ndio maana ninaishi.
Amen. Kwa neema ya Mungu tu ndio maana naishi. Haya, mpe. Oh, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli naitwa Sayuni Songa Mbele, jina jingine mama wa vigelegele, ni mwenyeji wa Njombe. Ninaishi kwa neema ya Mungu. Nina watoto 7, nina wajukuu 2. Ni neema ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa kigelegele, sina cha kumpa kwa sababu ni neema. Ndio maana ninaishi.
Amen.
Nampenda sana Mungu, nampenda sana.
Amina. Amina. Asante. Kuna mama upande huu wa mama wako juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kuna wamama wawili tena baada ya wewe.
Naishi kwa neema ya Mungu, ndio maana ameniacha.
Amen.
Wengi walitamani kuwa kwa umri kama wangu. Mimi ni mama mwenye umri wa miaka 66. Naishi kwa neema ya Mungu ili niweze kuelezea ukuu wa Mungu na kuhamasisha watu wajue kwamba Mungu ni mtu wa namna gani. Manake bila Mungu hatuna maisha. Kama samaki akitoka kwenye maji anakufa. Na binadamu yoyote kama hana Mungu hana maisha. Ndo najitahidi sana kuhamasisha wa mama na wa vijana na wengineo wengi ambao hawamjui Mungu.
Amen. Haya, hapo mbele, mbele, anzia mbele. Tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaka njoo huku mbele, kuna mtu kanyosha, mpe maiki. Akitoka yule anaongea huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaishi kwanza kwa neema ya Mungu, pili kwa makusudi ya Mungu na kwa malengo ya Mungu alioniwekea niishi ili kuwapendeza wengine katika kipindi hiki chote cha uhai ambacho ametujalia.
Asante sana. Karibu dada tena hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naishi kwa mapenzi ya Mungu. Bila mapenzi ya Mungu mimi nisingekuwa hai wala nisingeishi leo. Ndio maana naishi kwa mapenzi yake Mungu. Mungu anatupenda na ananipenda pia.
Asante sana. Karibu baba. Karibu baba, wakomboe wa baba hapa. Maana wamama wanataka kuwazidi wa baba sasa. Huu upande wa baba tusikie wa baba upande huu.
Mimi naishi hapa duniani ninaonekana kwa sababu Mungu mwenyewe amefanya nionekane duniani.
Amen.
Baada ya kuonekana duniani, nimfanyie nini? Nimtukuze yeye aliyeniumba. Shetani hana mamlaka. Ni Mungu peke yake ambaye ameumba mbingu na nchi, na sisi wote tuliopo hapa ni Mungu ametuumba. Kwa hiyo namsifu yeye, nitamtegemea yeye, kwa maana yeye ndiye aliniumba nikaonekana duniani.
Amina baba.
Sitamwabudu mtu mwingine, nitamwabudu Mungu wangu milele na milele.
Amen. Asante. Kuna kaka nyuma. Asante. Yani safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaishi ili kutimiza kusudi la Mungu. Mungu ametuleta hapa duniani, kila mtu ana kusudio lake. Kwa hiyo Mungu ana namna ya kumfanya mtu atimize lile kusudi lake. Amen.
Asante kaka. Aha. Haya.
Tunakuja upande huu wa kwaya kina mama. Ehe. Wape wa mama hapo? Ehe. Mama Mhombo, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe washarika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza ninaishi kwa neema ya Mungu na pia naishi kwa ajili ya kusudi la Mungu alilonileta hapa duniani. Na amenileta kwa ajili ya, ameviweka vitu vyote ili tuvitawale. Na vitu vyote alivyoviweka Mungu ni mali yake yeye mwenyewe. Lakini kwa upendeleo amenipa mimi Happy ili niweze kuvitawala. Amina.
Amina, asante mama, asante sana. Tumalize basi upande huu wa kina Mangesho. Mangesho, hebu wakilisha huo upande. Mpe maiki. Kama hujui kwa nini unaishi unasema mimi sijui. Bado uko? Karibu mama.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sisemi ni mimi tu binafsi, ila kila binadamu hapa ulimwenguni aliyeletwa na Mungu ameumbwa kwa kusudi lake. Na kusudi la Mungu ametuumba na kututunza hata leo. Sio wale walioondoka ni kwamba wao wana makosa au wamefanya dhambi kuliko sisi. Kichunguza wote tu wa dhambi, lakini Mungu ana kusudi lake kwa kila binadamu. Na kila mmoja anamtunza ili alitimize lile kusudi la Mungu la kufanya naye kazi pamoja, la kumtukuza na kumwabudu na kumsifu. Kwa hiyo wote tumeumbwa kwa kusudi la Mungu maalum ili tumtumikie. Amina.
Amen. Asante sana. Upande huo huko huko. Haya, wewe mpe maiki yoyote aseme mimi sijui. Mpe maiki, mpe mama Msonde huyo hapo namuona. Huyo hapo, huyo huyo. Chukua maiki sema mimi sijui. Nalo nijibu nalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anaishi kwa kusudi la Mungu kutimiza lengo na kutangaza neno lake.
Asante. Basi pande zote tumeshajibu, si ndio wapendwa eh? Kuna kaka naye anataka kujibu. Upande.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nasikika eh?
Ndiyo, kwa dakika chache jibu.
Dakika chache. Ninavyoelewa mimi na kwa ufahamu wangu, Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza, alimuumba ili ampende kwa sababu sisi binadamu wote tumeumbwa kwa mfano na sura yake. Ya pili, kwamba huyu binadamu, wewe na mimi, tuliumbwa ili tumtumikie yeye. Na la mwisho, baada ya kumtumikia tukiwa katika maisha hapo ulimwenguni, tumrudie yeye kule aliko. Asante
sana. Amina. Mahali pengine pia asanteni kwa majibu mazuri yote. Na mahali pengine wengine walisema majibu haya hapa walinipa, wakasema mimi ninaishi kuponda raha za dunia hii. Mwingine akasema ninaishi kula na kunywa ili kesho nife. Mwingine anasema mimi ninaishi ili nifanye haki na niwe na haki. Mwingine anasema mimi ninaishi ili nijiwekee akiba kubwa, nijipatie sifa, nipate cheo kikubwa katikati ya wafanyakazi wengine. Mwingine akasema nipate mali nyingi, mimi ninaishi ili nimpendeze Mungu wangu. Mwingine akasema mimi ninaishi kwa ajili ya familia yangu. Mwingine anasema mimi nipo nipo tu, sioni kusudi lolote katika maisha yangu. Mwingine anasema mimi sijui nilipotoka na sijui niendako, kwa hiyo usinichoshe na maswali yako. Huyu ambaye anasema mimi nipo kula na kunywa ili nife. Kuna huyu anasema mimi nipo ninaishi kuponda raha za dunia hii.
Na hii watu wengi tumekuwa tukisema, kuna msemo umekuwa unasema, hebu tule bwana, hebu tufurahi, hebu tufanye nini, maisha yenyewe nini mafupi. Hata vijana wakaimba ule wimbo, acha ni enjoy maisha, wanasema maisha nini? Acha ni enjoy. Basi watu wanaimba na wanaona baadaye wanatekeleza labda kwamba acha tu enjoy bwana, maisha yenyewe mafupi. Kwa hiyo watu wanaona kusudi langu mimi kuwepo hapa ni kuenjoy, si ndio? Yaani umejikuta upo ufanye nini? Uenjoy. Hata wakati mwingine tumetumia kama lugha ya kuwafariji wenzetu, acha kuhuzunika bwana, songa mbele bwana, maisha yenyewe mafupi haya, furahi nini, relax nini na nini, enjoy maisha, unawazawaza nini? Lakini tunaona hilo sio kusudi la Mungu, kwamba tu enjoy tu, kwamba ituleta hapa tu enjoy. Jamani, si ndio sisi tutarudi nauliza umefanya nini? Unasema nilienda nikaenjoy, nikazunguka zunguka, nimerudi. Yaani Mungu ana shabaha ya kutuleta hapa duniani, na tukijua hiyo shabaha, tukizingatia, hata somo la uwakili linalofundishwa tutalielewa vizuri. Yaani litakaa kwetu. Yaani mchungaji atakapokuwa anasimama kufundisha uwakili wa utoaji, uwakili wa wakati, uwakili wa vitu, uwakili wa mwili, yaani kwa sababu umeisha jua shabaha ya kuishi hapa, yani kinachofuata ni utekelezaji tu, ni utekelezaji, wala huhitaji kupewa dawa chungu sana ili uyatekeleze haya. Sasa tuone maana nyingine hii, kwa nini ninaishi. Sikiliza. Mwanadamu aliumbwa awe mwenye haki kamili na mtakatifu, aishi katika ushirikiano na Mungu, akae katika dunia hii njema iliyoumbwa kwa ajili yake na Mungu na kufurahia wema. Maisha yake yote alikuwa kudhihirisha mfano wa muumbaji wake, aishi kwa sifa ya Mungu wake, na ushirikiano huo uendelee milele. Yaani maisha yetu sisi ndugu zangu hayatakiwi yawe mbali na ule mfano wa Mungu na namna Mungu anavyotutaka. Yaani maisha yetu yote kila siku, yaani hayachezi mbali na namna ya kimungu. Sawa wapendwa? Yaani kama uelewi hilo, unaishi tu hivi hivi, utaingia mahali ambapo sio. Yaani kwamba akili zangu, mwili wangu, yaani nione Mungu anataka nini kwangu. Mungu anataka tudhihirishe mfano wake, kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni mtoaji, alimtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo maisha yangu yanataka yadhihirishe yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yangu, kwa sababu kama walivyosema wengine, huyu Mungu alimuumba huyu mwanadamu. Baada ya kuumba vitu vyote, akamuumba mwanamume na mwanamke, akawaweka katika ule uumbaji aliotangulia kuumba. Akasema kaeni hapo, mtawale, mtiishe. Baada ya kuona kila kitu ni chema, akawaacha pale. Kwa hiyo Mungu akataka waishi maisha ambayo yeye anayataka, wawe mfano wa yeye. Maana yake tunapotembea tuonane. Samani. Tuonane, kila mtu anapomwangalia mwenzake aone mfano wa Mungu. Aone mfano wa Mungu kwa maneno na matendo. Yaani tusiwe na wasiwasi kwamba nimekutana na nani, nimekutana na kitu gani katika kufanya huduma, kuwahudumia wenzetu katika diakonia. Watu wamuone Mungu kwamba hawa kweli, kila mmoja anasema kweli huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Tukilijua hilo kusudi, basi nasema tena masomo ya uwakili yataeleweka vizuri. Baada ya kusema hili, tuendelee sasa na hii mada ya leo ambayo inahusu nadhiri. Nadhiri ni nini? Haya, nani atuambie nadhiri ni nini? Upande wa kulia, nadhiri ni nini? Karibu mama, nadhiri ni nini? Amenyosha mkono mama.
Nadhiri ni nini? Nadhiri ni kile kitu ambacho unaahidi kwa Bwana kwamba utakitoa. Nadhiri ni nini? Asante mama. Nadhiri. Zungumza na mwenzio, eh? Zungumza na mwenzako. Sisi kanisani wote ni ndugu. Mgeukie tu mwenzako, mwambie, hey, wewe unaelewaje kuhusu nadhiri? Ndiyo, karibu kaka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nadhiri inaweza nikasema kwa Biblia ni patano ama agano analoingia mwanadamu na Mungu kwa kusudi fulani. Kwa mfano naweza nikasema, Mungu, ninaweka nadhiri, uzaliwa wangu wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza utakayenipatia, nitamtoa kwako akutumikie wewe, na utakapopata yule mtoto ninakulazimisha ukumbuke nadhiri yako uliyoweka kwa Mungu, umweke yule mtoto wakfu aweze kumtumikia Mungu. Usipofanya hivyo, Mungu siku moja atakudai. Asante sana.
Amen. Asante sana, umetoa mfano mzuri, tena mfano mkubwa kabisa. Basi tusikilize hapa pia. Nadhiri ni ahadi, na si ahadi tu, lakini ni ahadi nzito inayotolewa kwa Mungu. Mtu anaahidi kufanya jambo, kutoa zawadi labda, kuanza utumishi. Unasema mimi naweka nadhiri ya kuwa sister, ya kuwa mchungaji, ya kuwa padri, kuwa mtawa, kuwa nafasi yoyote ya utumishi katika kanisa la Mungu. Wengine wanaweka nadhiri ya kujiepusha kutenda jambo fulani, au wanaweka nadhiri ya kutenda jambo fulani. Yaani nadhiri sio lazima utoe, lakini ni pamoja na hii tunasema kuweka nadhiri za utawa hizi za kiutumishi, lakini kusema nitafanya hivi ama sitafanya, nayo ni nadhiri. Nadhiri hutolewa kwa hiari. Yaani nadhiri kwa kawaida huwa ulazimishwi, unatakiwa utoe kwa hiari. Hata hivyo, nadhiri ni takatifu na mtu anawajibika mbele za Mungu. Yaani unapoweka nadhiri, kwa sababu wewe unaishi kwa kusudi la Mungu, kwa hiyo utawajibika kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo unapoweka nadhiri yoyote, atakaye kuwajibisha ni Mungu, na unatakiwa uwajibike kwa Mungu. Kwa hiyo unapoweka nadhiri alafu katoa, hata kama ni hapa usharikani, usifikiri umenufaisha usharika. Hapana. Yaani umefanya kwa sababu uliweka nadhiri kwa Mungu, yaani Mungu anasimamia hiyo nadhiri yako. Manake nadhiri ni kiapo, kiapo chenye nguvu, sio kiapo cha kawaida. Kwa maneno mengine ndio tunasema nadhiri ni kiapo kilichobeba uzito wa pekee, au ahadi ya kiapo inayoonyesha kwamba mtu atafanya ama atajiepusha kufanya. Unaweza ukasema mimi sitakaa nifanye hivi, sitakaa nifanye hivi. Mungu amesikia tayari, ameweka muhuri. Ndugu huyu hatakaa afanye jambo hili. Endapo kama utafanya wakati ulisema ufanye, adhabu ni kwako. Lakini kuna mwingine anasema mimi nitafanya hiki. Usipofanya, adhabu ni kwako, kwa sababu Mungu tayari ameshasikia. Katika Biblia tuna mifano mingi ya watu ambao waliweka nadhiri na wakatekeleza, lakini kuna wengine waliweka nadhiri hawakutekeleza, na matokeo yake tunaona. Tunao mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu alimwahidi Mungu kwamba endapo atawashindia katika vita atamtolea Bwana, na Mungu akawashindia, akatoa kwa Bwana. Hakusema kwamba hivi ni vyangu, akakusanya akasema ni vyangu. Hata sisi watu tunaweka nadhiri. Mungu, tunaomba, tunasema ukinisaidia katika hili, nikivuka katika hili, nitakutolea, nitafanya hivi. Tumemwahidi Mungu.
Na wakati mwingine tumeahidi kwamba nitamfanyia mtu fulani kitu fulani, lakini ujiulize, ulitekeleza? Au ukaona nimeishapata kwa sababu mimi naishi tu mwenyewe, nimeishapata, kwa hiyo nitafanya tu ninavyofanya. Mungu atakuadhibu. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 inaongelea habari ya mtu aliitwa Yefta. Huyu Yefta yeye aliahidi kwamba wakishinda vita, atakapokuwa anarudi nyumbani, mtu wa kwanza atakayekuwa wa kwanza alisema atakayekuwa wa kwanza kunilaki. Akusema mtu, alisema mtu atakayekuwa wa kwanza kunilaki nitamtoa kwa Bwana. Sasa wakashinda, Bwana akawasaidia wakashinda. Na anaporudi nyumbani, mtu wa kwanza kumlaki akawa ni binti yake, na ilikuwa uawe. Kwa hiyo ikabidi binti yake auawe. Si aliweka nadhiri, akatimiza hiyo nadhiri kama alivyotukumbusha ndugu. Inawezekana katika hali ya kibinadamu alijuta, kwa nini niliweka maneno mazito ya namna hii? Kwa nini niliahidi namna hii? Kwa hiyo ninatukumbusha kuwa makini pia katika kuweka nadhiri. Tusiweke nadhiri ambazo unafikiri utaacha tu alafu Bwana atakaa na kuangalia tu. Hapana. Nani anastahili kutoa nadhiri? Mtu yeyote anastahili kuweka nadhiri anayopenda. Lakini pia kuna nadhiri ambazo zimepangwa na kanisa. Mfano, kuweka nadhiri ya kutumika shambani mwa Bwana. Nadhiri za kitawa zinaitwa. Hizi zimepangwa na kanisa. Tunaweka nadhiri, mimi nitamtumikia Bwana popote, wakati wowote, niko tayari. Mimi kama mchungaji nimeweka nadhiri kwamba nitamtumikia Bwana, nimekiri mbele za watu na mbele za Mungu, maana yake Mungu amepiga muhuri. Kwa hiyo hata niende wapi, mimi ni mchungaji. Nitaacha nafasi ofisi ya uchungaji, lakini si kwamba nitakuwa nimeondolewa uchungaji, si ndio? Yaani nitabaki kuwa mchungaji. Hata nikistaafu nitakuwa mchungaji. Hata nikifa mtasema mchungaji Itika, si ndio? Hamtasema mfanyabiashara Itika. Mimi nadhiri nimeweka kwenye utumishi. Kwa hiyo nitaitwa mchungaji. Sasa ikitokea siku nikaacha, naacha tu. Nasema huku bwana sio kwenyewe huku, nilikosea. Wakati tayari nimeshaweka nadhiri. Unafikiri nitakuwa salama? Sitakuwa salama. Wakati mwingine kwa macho ya kibinadamu unaweza ukajiona uko salama, yaani ukiweka nadhiri alafu usipoitekeleza, lakini tunakuwa hatuko salama. Na wakati mwingine mambo mengine, hawa wenzetu katika Biblia tunaowasoma, yani tunaona walipata adhabu moja kwa moja, yani waziwazi. Kwa mfano kama Anania na Safira waliweka nadhiri kwamba sisi tutatoa shamba, mali, watauza ile shamba alafu ile pesa itakayopatikana watatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini wakaenda huko wakaanza kujadiliana tena na mke wake, hivi mapesa yote haya tuliyoyapata tupeleke kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwanza nani anatuona? Si tuko wawili tu, hebu bwana tupeleke sehemu. Hawa watu ni kama walikurupuka kwanza kuweka ahadi, kitu ambacho hata sisi wakati mwingine unakuta tu harambee imepamba moto, basi na wewe ghafla unaanza kuahidi. Watu wanaenda kuahidi na wewe unaahidi, au unafuata unapewa maiki na wewe unaahidi bila kufikiri. Alafu baadaye unaanza hivi, kwanza watanifuata watanikuta wapi? Kwani kanisa itanifanya nini? Maana kanisa hatufungi, hatutakupeleka kwenye vyombo vya dola huko. Kwa hiyo unaamua kujikausha mwenyewe na ahadi ambayo umeahidi kanisani, ambayo Mungu amesikia na wanadamu amesikia. Na wakati mwingine mimi nikasema watu wanahangaika kusema tumerogwa, sijui nini, sijui tumelaniwa, tumefanya nini. Inawezekana wakati mwingine sio laana, sio nini, ni ahadi ambazo hatukutekeleza. Inawezekana sisi tunapata adhabu indirect.
ambazo hazionekani kama wenzetu ambavyo zilikuwa zinaonekana. Si tunaona Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu, hakufanya vile alivyotakiwa, Mungu akamwadhibu. Matokeo yake kwa kutokukaa katika kiapo kile ambacho alielezwa na wazazi wake, mara kang'olewa macho, nywele zimeshanyolewa, Mungu akamwacha teseke mpaka alipojuta na kusema, yeye Mungu, naomba mara hii tu unirejeshe nguvu zangu. Mungu akasikia, akatumia kwenda kuwaua watu 3,000 kwa siku moja. Yaani mtu mmoja anaweza akakosesha kundi kubwa hata kwenye sharika humu. Wewe kwa kutokutii, kutekeleza nadhiri zako, kutimiza nadhiri, kuiondoa nadhiri, unaweza ukasababisha matatizo kwenye usharika. Usharika unaweza ukawa unahangaika, kwa nini hatuendi? Kwa nini tuko hapa? Kwa nini hatufanikiwi katika mambo fulani fulani? Kwa nini kikundi fulani hakifanyi vizuri? Kumbe kuna watu bwana hawajaondoa nadhiri zao, kwa sababu Mungu amesikia. Samson kwa kutokukaa kuishi kama mnadhiri wa Mungu, kuishi kama mnadhiri wa Mungu, matokeo yake akashika zile kuta nguzo mbili, akamwomba Mungu, yani kwa muda ule, hebu Mungu nisaidie. Jengo lote likaanguka. Watu walikuwa wako uwanjani, wako katika maonesho, wako katika tamasha. Samsoni akaua watu 3,000. Mtu mmoja anaweza kaangamiza watu wengi kwa sababu ya kutokukaa katika viapo. Usiwe wewe, nisiwe mimi, kwamba kwa ajili yangu mimi niwe sababu ya washarika wengi namna hii kuwafanya msiende mbele. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tunapoweka nadhiri tukumbuke kuziondoa. Biblia inasema nini juu ya nadhiri? Ukisoma Mithali 20:25, neno la Mungu linasema ni mtego mtu aseme kwa haraka kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari ya hicho kitu. Yaani umeweka labda unasema huu mgomba ukizaa ndizi hizi nitapeleka kanisani. Yaani maana yake ulivyosema vile umeweka wakfu. Yaani umeweka wakfu. Unasema mshahara huu, mapato ya biashara hii ni kwa ajili ya Bwana. Pale unapotamka ndio unaweka wakfu penyewe. Sasa usianze tena kwanza kuuliza, hivi kweli hela yote hii nipeleke kanisani? Hivi ndizi hii nipeleke kanisani? Hivi hivi, eh? Unaanza. Huo ni mtego. Na neno la Mungu linasema usifanye haraka, fikiri kwanza. Yaani tulia kwanza unapoweka nadhiri. Usikurupuke ndugu yangu, kama hawa ndugu zetu tunaowasoma Anania na nani? Na Safira. Inawezekana watu wa Mungu walikuwa na nia njema, lakini hawakufikiri, na baadaye wameingiwa na tamaa. Mambo ya Walawi 5:4 imeandikwa hivi: au kama mtu akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakaolitamka kwa kiapo pasipo kufikiri, bila kujua, hapo atakapolijua ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo. Yaani umetamka kwa kujua ama kwa kutokujua. Yaani ukija kujua kwamba nilitamka kwa makosa, nalo ni kosa. Yaani muhimu hapa, fikiri kwanza, sawa? Usifanye haraka kutamka. Na Yesu Kristo katika Mathayo anasemaje? Anasema bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Tusiwe na maneno mengi, mimi nitafanya hiki, mimi nitajenga kanisa, mimi hivi na hivi. Na wakati mwingine si tu kanisani, lakini hata nyumbani kwenye familia.
Tumeahidi watoto, tumeahidi wenzi wetu, mtoto wangu ukifaulu, ukipata division fulani nitafanya hivi. Kama ulifanya, Bwana asifiwe. Kama ukufanya, unadaiwa bado, kafanye. Kama ulimwahidi mwanao kwamba ukifanya hivi nitafanya hivi, Mungu ameshaweka muhuri. Hujasikiwa tu na mwanao, lakini Mungu amekusikia na amekuona. Kwa hiyo wale ambao mmetoa ahadi kwa watu, hebu tekelezeni, timizeni. Mungu anasikia ndugu zangu na anaona. Anatazamia tutunze ahadi zetu. Ahadi ambazo zimeahidiwa kwa Mungu lazima zitimizwe tena kwa upesi. Neno la Mungu linasema tutimize kwa upesi. Mhubiri 5 mstari wa 4 mpaka wa 5, neno linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Unapochelewa kuiondoa hiyo nadhiri, wewe ni mpumbavu, neno limesema. Basi uiondoe hiyo radhi ulioiweka nadhirini. Afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiiondoe. Ndugu zangu, mara ngapi tumejaza hizi bahasha fomu? Unajaza unasema nitatoa 100,000, 20,000, kiasi chochote unachoahidi. Je, unakamilisha? Jiulize, kama unakamilisha sema asante Mungu. Kama ukamilishi, unadaiwa. Ulijaza mwaka ule, mwaka ule, mwaka jana, mwaka huu umejaza tena. Huu ni mwezi wa 5, bado kidogo tunaingia mwezi wa 6, nusu mwaka. Hujagusa bahasha yako. Yaani wewe umejaza fomu alafu unajifariji kwamba mimi ni Mkristo wa msharika wa Temboni kwa sababu nimejaza fomu na bahasha nimepewa. Bahasha iko pale inajaza tu kabati. Hujawahi kuigusa. Na ulivyoandika Mungu amekuona, anakudai. Anasema mpendwa, sawa unaenda kanisani ila fomu bahasha yako iko pale, haijajazwa bahasha yako. Unapoingia anakuambia bahasha yako iko pale. Kwa hiyo ni wakati wa kujiuliza, bahasha yangu je, inafanya kazi sawa sawa? Kuna watu wameahidi kwenye harambee. Yaani kila harambee yeye lazima aahidi. Ama atalipa kidogo, alafu atasema si nimeshatoa nusu. Wewe kama uliahidi 10,000, toa hiyo 10,000. Usichelewe kuiondoa hata kama imepita, si uliahidi? Malizana na Mungu. Na nyinyi mmesema ninaishi kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu ambayo ametupa tuishi ni pamoja na kufanya mambo yake, sawa? Mambo yanayomhusu Mungu. Kuna watu wamechukua vitu vya mavuno. Hawa watu ni hatari sana. Wakati wa mavuno wanabeba vitu, wanachukua, hawalipi. Yaani wao wanakuja kufaidika kwenye mavuno. Hiyo ni dhambi mbaya sana. Wanachukua vitu vya mavuno, anataja, anataja na watu wanaona yuko vizuri. Wako watu kwenye makanisa sio waaminifu, wanachukua mpaka vitu vya mavuno, wenzao wamevileta kanisani kwa ajili ya mavuno, yeye anavibeba. Wameviomba watu, wameviombea mwaka mzima, yeye anabeba. Jamani, tutakuwa salama kweli? Matokeo yake baadaye watu tunaanza kuhangaika kwa watumishi, niombee, naona ndugu yangu ananiroga, naona kumbe umejiroga mwenyewe. Mnaanza kusumbua watumishi, mnaanza kufarakana kwenye familia, mnaanza kuhisi sijui mama mchawi, sijui mama mkwe, sijui bibi, sijui nani. Yaani watu wanaumizana wenyewe kwa wenyewe, mwisho mnaanza kubeba na maudongo, utakuwa laana kwenye hii nyumba niliyojenga. Kumbe laana umejitafutia mwenyewe. Hivi umewahi kufikiri kwamba kwa sababu labda hatukutekeleza ile ahadi tuliyoahidi, labda ndio haya, lakini watu wanakimbilia kwenye laana. Labda kwa sababu tulipojenga hapa tukukomboa, tuite watumishi waje kukomboa. Kwa nini usifikirie kwamba labda kwa sababu sikutekeleza ile ahadi, niliahidi sikufanya, Wakati mwingine laana tunajipalia wenyewe kwa sababu hatutekelezi yale ambayo Mungu alitarajia. Na tumesema ndio kusudi la Mungu kwamba tufanye mambo kama yeye anavyofanya. Mungu anavyotutaka, anataka tufanye nini? Tuoneshe kwamba sisi tu mfano kweli wa Mungu. Hebu jipe muda wa kujikagua, wa kukumbuka. Jikumbuka, hivi nilikula keki mwaka huu? Kulikuwa na keki pia, si ndio? Ibada ya pili silikuwepo pia eh? Mbona mwitiki? Nimesema leo tunaongea wote, nikikuuliza itikia. Tulikula keki kwa yakina mama? Amen. Kama ulikula keki, mimi leo nakukumbusha, kumbuka kulipa. Kama ukulipa, usije ukasema kakeki kenyewe kalikuwa kadogo. Ulikula. Hata kama kalikuwa kadogo, ulisema kwa 10,000 nakula. Kwa nini usikae kimya huko? Kwani keki ipo kanisani tu? Si ungeachana nayo haya mambo ya kanisani? Biblia imesema ni afadhali usiseme kama unajua hutaweza. Usifanye mchezo na vitu vya kanisani. Kama ulichukua vitu vya mnada kwenye mavuno, wewe unakumbuka, usisubiri mpaka uwekewe kimemo kwenye bahasha kwamba mpendwa, huo sio uwakili mzuri, kwa sababu ulitamka mwenyewe. Tekeleza. Unaposubiri mpaka tena upigiwe simu, nao sio uwakili mzuri wa mali, kwa sababu huyu mtu angeweza kuwapigia wagonjwa wenye shida, awasalimie, awaombee, awape pole. Sasa nakupigia wewe ambaye kila siku nakuja hapa kanisani, tena nasema namshukuru Mungu amenipa uzima, amenipa uhai. Hebu tekeleza basi, usisubiri watumishi waache mambo mengine, waanze kukagua wazee wa kanisa, waanze kupitia ile kitabu chao, wanaangalia nani hajalipa mpaka mwaka unaisha, mwezi wa 11, wa 12, wanakuta yani wewe wazi, lakini uliahidi 100,000. Mungu anakuona. Tusimame. Tusiwe tunaahidi mambo mazito. Kuna watu waliahidi mambo mazito katika Biblia wakayafanya kwa uchungu. Yaani unapoahidi usiahidi kitu ambacho kitakuletea uchungu. Ndio maana tumesema nadhiri hizi ni hiari. Hiari, nitoe nini? Herode katika Agano Jipya akamwahidi yule binti, akasema umecheza vizuri kweli kwenye birthday yangu, sema chochote nitakupa. Hakutarajia. Binti akasema, akamuuliza mama yake, mama niseme nini? Na mama kwa sababu alikuwa na hasira na Yohana, kwa sababu Yohana anamkemea, kwa nini unatembea na mume wa ndugu yako? Kwa nini umeolewa na mume wa ndugu yako? Ana hasira naye. Badala ya kutubu anasema mwambie mfalme nataka kichwa cha nani? Cha Yohana. Yaani mfalme alipopelekewa ile taarifa, nadhani kwanza ilimvuruga. Hakutarajia. Yeye alifikiri ataomba mali, ataomba vitu, lakini anasema nataka kichwa cha Yohana. Si alishaahidi? Inabidi atekeleze. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoahidi usiahidi zaidi ya uwezo wako. Tusome maneno yale pale wote. Yale maneno kila ukija Jumapili huwe unasoma, sawa mpendwa? Yaani ukifika ukikaa, badala ya kumwombea mchungaji huku mbele, hebu pitisha macho pale kwanza. Haya, tunaanza kusoma 1, 2, 3.
Kimaliza tuseme amen. Haya, tuseme amen. Tumepigilia muhuri na sisi, si ndio? Haya, tutakapoweka nadhiri kwa Bwana tusiwe walegevu kuiondoa, sawa? Yaani usifanye tu mambo mengine huko alafu nasema si nitapeleka tu, kwani muda si bado. Yaani jitahidi kufanya haraka kuiondoa, kwa sababu mambo ni mengi. Mungu awabariki na Mungu abariki neno lake. Amen.
Ukijua.